Kundi lao hili wana mwaka mmoja tu, mwaka 2022 ndio wameanzisha, lakini ndani ya mwaka huo mmoja leo wameweza kufanya jambo kubwa kama hili la kutualika kwa ajili ya futari, kwa ajili ya dua na kwa ajili ya utoaji sadaka. Jambo mlilolifanya ni kubwa. Malengo ya kikundi chenu ni ya heri kwa sababu yanagusa kwenda kuwasaidia wenye mahitaji. Mimi niwathibitishie nitawaunga mkono kwa hali na mali, na kwa kila jambo msiache kunishirikisha kama mtaona inafaa, ili niweze kushirikiana nanyi katika kukiimarisha kikundi hicho, lakini vile vile kuhakikisha wenye uhitaji wanafikiwa kwa urahisi kupitia nyinyi.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapendwa na watoto wadogo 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 na akina mama. Angalia kivumbi hicho. Sasa hapa akina mama wajane, alafu amehusia kweli kweli akina mama wajane. Akina mama wajane maana yake nini? Waume zao wamekufa vitani, ndio ilikuwa namna hiyo, sio wale wachwa wameachwa achwa kwa ujeuri ujeuri. Sababu akina mama wajane, akina mama wajane ni wale ambao mume zao wamefariki katika jihadi, katika vita vya kutetea Uislamu. Sasa wanawake wale hawana waume, ndio wajane. Lakini si ruhusa wewe mama wewe kutafuta jina la ujane ili umeolewa ndio unaomba talaka ili uwe mjane, unafsika kwa kauli ya Mtume, wewe utakuwa haupo.
Tulifanikiwa kupata chochote cha kuwawezesha wanawake wajane hao wasiojiweza na watoto yatima. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia mwaka huu tumeweza kufanikisha lile tulilofanya mwaka jana kwa kufutulisha watoto yatima, wajane na kuwapa sadaka. Pia na dua kuliombea taifa letu. Na leo ni siku mzuri kwetu, ni mwezi 16 na ni siku ambayo kiongozi wetu Mheshimiwa Abeid Amani Karume ni kumbukizi yake. Kwa hiyo tumefanya dua ya pamoja kumkumbuka Mheshimiwa Abeid Amani Karume. Posh Style Entertainment inajihusisha na masuala ya upambaji, upishi, kusaidia watu wenye wahitaji mbalimbali. Kikundi hiki bado ni kichanga, kwa hiyo tunaomba wadau msituchoke pale tunapokuja kuomba chochote kwa ajili ya watoto yatima na wajane na wote wenye wahitaji.
Kwa siku ya leo tumefarijika sana wajane pamoja na watoto wetu yatima kwa kutuita na kututhamini. Kwa hiyo tumefarijika na tumefurahi kwa sababu hiki kitu alichokifanya hawa watoto ni kikubwa sana, ni kikubwa ambacho huwezi kumaliza kusema na kuwasifu.